الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
Na maana Qur'ani kupitia sura hii ya Suratul Mulk itageuka ni mwanadamu au ni kiumbe ya kuweza wewe kuliwaza na mazungumzo mpaka siku ambayo Mwenyezi Mungu atawafufua watu wote. Sasa wasia wangu wa kijiji cha Bambi, tujipangeni na Qur'an, tujipangeni na Uislamu, tuwe ni wapenzi wa Uislamu, tuwe ni wapenzi wa Qur'an, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kun aliman au mutaalliman au mustami'an au muhibba wala takun khamisa. Riwaya nyingine inatuambia kwamba kun aliman au mutaalliman au mustami'an wala takun rabi'an, kuwa ima mwalimu. Kama huna uwezo wa kuwa ni mwalimu, basi kuwa mwanafunzi, na kama huwezi kuwa mwanafunzi, basi kuwa msikilizaji. Riwaya nyingine inatuambia kama atakuwa haya matatu pia huyawezi, muhibban, kuwa ni mpenzi. Ndipo nakuja leo wacheza mpira, yule ambaye hakuweza kupata fursa ya kwenda kuangalia mpira, basi anamsubiri anaenda kule, anaambia vipi, timu gani inafunga, ni nani kacheza boli vizuri. Yule anaonyesha kwamba yeye ni mpenzi tu, hakuweza kupata fursa ya kwenda kule. Kwa hiyo nyumba za Mwenyezi Mungu kama hizi zinatakiwa zihuishwe kwa Qur'an. Tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi wa Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat. Endelea haya mpaka kufika aya mbele, ikatuambia shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Mwezi huu wa Ramadhan imeshushwa Qur'an. Kwa vile imeshushwa Qur'an, bila shaka ujira wa Qur'an utakuwa ni mkubwa zaidi. Kwa vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia hadithi al-Qudsi anatambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu anatambia as-sawmu li, funga ni yangu, wa ana ajzi, na mimi ndio mlipaji wa funga. Kwa kwanza utapata thawabu za funga, na thawabu za funga Mwenyezi Mungu kaziblock ya kuzungumza, kwa sababu mara nyingi ukifanya kazi alafu ukaambiwa kwamba kazi hii unayoifanya utalipwa kiasi fulani, elewa kwamba muda ambapo umejua malipo utafanya kupitia ile maanake nafasi yako ya uwezo hapa duniani. Sasa kazi hii kutokana na malipo haya sifanyi, zapa sitafanya. Lakini sasa unakutia rais wa nchi amesema hivi, jamani, pana kazi hii ifanyeni, ukishamaliza kuifanya malipo njoni mchukue Ikulu. Unafikiria umefanya kazi, malipo ukachukua Ikulu, utakisia kweli rais akupe shilingi 10,000? Kwa sababu si cheo chake rais kumpa raia wake nini shilingi 10,000. Sasa na Ramadhani vile vile Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba funga ni yangu na mimi ndio mtoa ujira wa nini? Mtoa ujira wa funga. Sasa natakiwa mwezi mtukufu kama huu wa Ramadhani watu wapunguze pirika zao, waisome Qur'an, kwa sababu miezi ya kawaida Qur'an unaisoma bila udhu unalipwa 10, ukisoma na udhu unalipwa 25, ukisoma ndani ya sala unalipwa 50. Mwezi wa Ramadhani una udhu 25, una udhu 50, kwenye sala 100. Kwa yote ambaye amesema bismillahir rahmanir rahim, huyu analipwa thawabu 1900.
Kwa sababu Bismillahir Rahmanir Rahim ina harfi 19, kila harfi moja ni. Kwa hiyo wewe kitendo cha kusema bismillah tu ukienda pengine tayari umeshapata ujira wa thawabu 1900. Labda tufahamu hii thawabu ni kitu gani? Thawabu si katika siku Mtume sallallahu alaihi wasallam aliuliza, kwani hili jema unalizungumza Rasulullah lina ukubwa gani? Riwaya moja akasema kwamba jema moja ni sawasawa na jabal Uhud, ni mlima mkubwa sana. Lakini riwaya nyingine ikatuambia kwamba jema moja, hiyo thawabu ambayo mnaisikia kwamba ni moja, ina ukubwa wa mbingu na ardhi. Sasa hujui jema gani litakaloweza wewe kukunusuru na kukuingiza peponi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia la tahqiranna bil ma'rufi shay'an, usidharau tena usidharau jema chochote kile. Akaendelea riwaya nyingine akamwambia walau an talqa akhak biwajhin taliq, hata kumkutia ndugu yako na uso bashasha pia bado ni jema na pia ni sadaka. Sasa leo kama leo watu wanajitolea mwezi mtukufu wa Ramadhani tukaisoma Qur'an, uweze kusoma Qur'an, kaa msikitini usikilize, kwa sababu msikiti una thawabu zake, una thawabu za kukaa itikafu, na itikafu usitafute manuizi makubwa katika vitabu. Ingia tia udhu wako, alafu ingia msikitini, sema asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ukisha ingia tu katika nia yako, sema nakusudia mimi kukaa msikitini. Unapokaa msikitini sawa sawa umelala msikitini, umesoma Qur'ani msikitini, umefanya lolote, muda ambapo hufanyi mambo ambayo yakukera Mwenyezi Mungu, basi wewe unalipwa thawabu za kukaa itikafu ndani ya msikiti. Kwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, huu ni mwezi uliokuja kwamba kutupa sisi msimu ambao ummati Muhammad tunajua sote kwamba maisha yetu ni madogo. Mtume wetu kafariki na miaka 63, na sisi wengi ukianza kufika miaka 50 basi tayari kama tukifika huko jua kwamba wakati tunanukia nini? Tunanukia kaburi. Sasa maswahaba walishangaa sana kuona Bani Israili miaka 1000 watu wanapigana vita. Wakaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kabla Rasulullah, mbona sisi tumekonywa? Wenzetu miaka 1000 yuko ndani ya vita anapigana jihad kwa ajili ya kulipalia kaburi lake, sisi tufanye nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia, inna anzalnahu fi lailatul qadri wama adraka ma lailatul qadri lailatul qadri khairun min alfi shahr. Ukichukua simu yako miezi 1000 ni sawasawa na miaka 83 na siku kidogo. Sasa angalia wewe, tujalie ndani ya mwezi wa Ramadhani umejitolea mpaka ukaipata Lailatul Qadr, na Lailatul Qadr inapatikana kumi la mwisho, lakini kumi la mwisho ni mwezi gani? Hatujui jamani, kwa sababu anayesema Lailatul Qadr ni mwezi 27, tutamwitikia hewa wa wapi? Wa Maka wana 27, wa Marekani wana 27, Wazanzibari wana 27. Ehe, na Lailatul Qadr inakuja siku moja tu katika ulimwengu, na ndio maana Mtume baada ya kulijua hili ikawa kumi la mwisho Mtume halali nyumbani, anasema nakwenda kuisubiri hii, kwa sababu inawezekana kwamba mara hii Lailatul Qadr itakuwa mwezi 27 Marekani, kumbe kwetu 26 au kwetu 28. Kwa hiyo usije ukasubiri 27 kumbe ishapita jana. Kumi la mwisho tolee. Sasa unapokuwa ndani ya usiku huu wa Lailatul Qadr, wamekuja wageni wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu tanazzalu malaikatu waruhu fiha, wanateremka malaika wameongozwa na Jibril. Wanachokuja ndani ya ardhi yetu hii, wanakuja kufanya nini? Wanakuja kulithibitisha lile ambalo Mwenyezi Mungu aliwaambia nyinyi msifanye kelele pale ambapo kamuumba Adam, kwa sababu Mwenyezi Mungu alipoanza kuumba Adam walimwambia unaumba kiumbe kikamwageni damu, hakina kazi yoyote, sisi tunakusafi tunakutukuza, hauna haja kufanya hivyo. Akaambia la, mimi ninayajua, ninyi mliokuwa hamyajui. Kwa vile sasa Mwenyezi Mungu amuumba mwanadamu, ukisujudi tu Mwenyezi Mungu anaambia malaika, angalia. Kwa hiyo na malaika wanakuja siku ile kuthibitisha kwamba kweli hawa ambao wameumbwa kazi wanaifanya, lakini sasa ole wako, wanashuka malaika wanakuta katika maasi. Utakuwa umemwasi Mwenyezi Mungu miaka mingapi? 83. Halafu wazee mnajua kuna siku mwezi wa Shaaban inaita pesa riziki, mnakumbuka hiyo? Hii pesa riziki maana yake ina maana.
Siku hii ya mwezi 15 kuamkia 16 mwezi wa Shaaban, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba riziki za wanadamu wote, ajali zao na kila kitu chao kinaikwa siku hii. Kwa hiyo kama laiti ndani ya mwaka 2022 wewe ni kifo chako kufariki 2023 22, basi siku ile unakuja kujua kwamba mwaka huu umekwisha. Sasa huko Lailatul Qadr umefanyia upuuzi, maanake umeachana nayo, alafu tayari ikawa mwakani ufanye kufiki. Kwa hiyo tumepoteza time kubwa. Kwa tujitahidini jamani, tuhuisheni dini yetu kwa kusoma Qur'ani, kwa kukaa misikitini na kuhimizana. Unajua tatizo liko hivi, watu katika hamasisho ndani ya Uislamu hamna. Maanake mfano unatoka nyumbani, jirani wako, rafiki yako yuko kusali hataki, lakini mkamate mkono kama rafiki yako, sikiliza, twende msikitini, kwa sababu unapomwambia mwenzako msikitini, alafu Mungu akamuongoza yule bwana, elewa kwamba akija hapa kuja msikitini na wewe thawabu yako unazo. Kwa hiyo pengine umefanya hamasisho ukaweka sasa, ukasema mimi kutokana na hali mwaka huu naazimia sasa kuwahamasisha jambo la swala watu 20. Sasa angalia watu 20 wale Mungu akatufiki kuingia msikitini, ndio nafikiri itakuwaje? Manake ni jambo kubwa sana la thawabu. Sasa hapa lazima tuchukueni dhima kuifanya kazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla hajaondoka ametaka kazi yake irithiwe. Kabla ya mtume ilikuwa watu walikuwa si mitume hawana haki ya kulingania, ilikuwa kazi ya kulingania ni kazi ya mitume tu, lakini ummati Muhammad ukapewa vyeo vya mitume kwa sababu ya kulingana na Mwenyezi Mungu akatuambia kwamba kuntum khaira umma, nyinyi mmekuwa umma bora, ukhrijat an-nas min adh-dhulumati ila an-nur. Kazi yetu kuwatoa watu katika manake katika maasi wapeleke katika ibada. Kwa hii ni jambo ambalo tuchukue maimamu, maamuma, majirani, kwa vile Waislamu tunakiri kwamba hapa tuko kwa muda.